Kwa majina anaitwa Getruda Japhet Lengesela, ndio mkurugenzi wa taasisi ya GLAT. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha kwenye familia hii, kwa sababu nilikuwa nasikia tu kwamba kuna familia ina shida, ina changamoto fulani, lakini yote na yote nikasema hata kama taasisi bado haijasimama, najua muda si mrefu itaanza kufanya kazi. Lakini nikasema hata kama haijaanza kufanya kazi, lazima nifike kwenye hiyo familia. Ndo nimefika, nimekutana na mama, nimekutana na mzee ndani, kuna mtoto yatima, mzee ni mgonjwa wa miguu kwa kipindi kirefu, nafikiri toka mwaka 72 anasumbuliwa na mguu. Kwa hiyo nikawiwa kufika kwenye familia hii, nimekutana na changamoto nyingi kwenye hii familia, lakini mimi kama taasisi sintochoka, nitajua namna gani ya kuisupport hii familia. Lakini nashukuru Mungu nimepata wengine wafadhili kuja kufadhili wa mtoto yatima ambaye atamlea kuanzia darasa la 4 mpaka kufika darasa la 7. Na nimekuja kwa sababu nilikuja kuiangalia kwa sababu nilikuwa sijafahamu vizuri hii familia imekaaje. Kwa hiyo nikasema mimi mwenyewe nifike nishuhudie, na nashukuru Mungu nimefika, nimeshuhudia, nimekutana na familia yenye shida, yenye changamoto nyingi. Na nimekuja na kidogo sana. Kwa sababu taasisi yangu bado haijaanza kufanya kazi. Na imani muda si mrefu itaanza kufanya kazi na nitakuja kusaidia watu wenye changamoto kama hizi. Lakini pia leo nilitamani kuja kwa mzee wangu, kwa baba yangu, nile naye chakula cha jioni ili nijue changamoto anazozipitia. Yaani kwa sababu nilipofika nisingeweza kufika na kuondoka, kwa sababu nimekuja kutembelea ili nijue ni kweli haya yapo au hayapo au kiki, lakini nimekuta familia ina changamoto. Kwa hiyo nikasema mimi kama mkurugenzi sintaacha hivi hivi, watu wa taasisi tujue, na hata tunakokwenda sehemu nyingine tufahamu kwamba watu wa changamoto wana changamoto mbalimbali. Lakini nikasema hapana, haitowezekana, tutakula chakula cha jioni wote kama watu wa taasisi wachache. Nafikiri hawa ni wachache wao katika mamia ya watu.
Kwa majina naitwa Mwane Bakari Hassan. Ndio mimi nimeguswa sana sana kwa sababu nimefika hapa mwenyewe, nimejionea, nimeona hali ya mzee, nimeona hali ya mtoto, mtoto wa kike ambaye ni mgonjwa, nafikiri si miaka mingi anasumbuliwa na ugonjwa wake.
Naam.
Nimeona mtoto yatima na kweli imenigusa na imenigusa sana, nikiwa kama binadamu niliyekamilika. Nimetoa ahadi kumlea yule mtoto mdogo yatima, yuko darasa la 4, naomba nimsapoti mpaka darasa la 7, na Mungu akijalia uko mbele tutaona anaendeleaje. Naomba kwa sasa nimsapoti kuanzia sasa mpaka darasa la 7, kuhitimu darasa la 7.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ongereni kwa kupokea ugeni.
Asante baba.
Kwa majina unatambulika kama nani mama?
Enita Shone.
Sawa. Umepokeaje zoezi hili mama baada ya kuona ujio huu?
Nimepokea wageni wamekuja kwenye mji wangu hawa, nasema asante sana, sina la kusema lingine.
Asante.
Asante baba.